Rehema kwa kutuwezesha sisi sote kukutana mahali hapa tukiwa wazima na wenye afya njema. Kipekee niwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Rukwa na viongozi mbalimbali kwa kuhudhuria kwenye shughuli hii adhimu ya uzinduzi wa Mama Samia Legal Aid Campaign katika mkoa wetu wa Rukwa. Karibuni sana. Aidha, namshukuru sana Dr. Damas Daniel Ndumbaro, Waziri wa Katiba na Sheria, kwa kunipa fursa ya kuwa mgeni rasmi kwenye shughuli hii. Sambamba na hilo, naishukuru pia Wizara ya Katiba na Sheria kwa kuratibu na kutekeleza jukumu hili kubwa lenye kuongeza wigo wa upatikanaji wa haki kwa wananchi, hususani wale wasiokuwa na uwezo wa kumudu gharama za sheria. Ndugu wananchi na waalikwa, niwapongeze pia wadau wote wa sekta ya sheria ndani ya serikali na asasi zisizo za kiserikali kwa jitihada zenu kubwa za kuhakikisha huduma za msaada wa kisheria zinapatikana kwa urahisi ili kurahisisha taratibu za upatikanaji wa haki na hivyo kuimarisha utawala wa sheria. Serikali yetu ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inaamini kwenye ushirikiano na mshikamano baina ya serikali na sekta binafsi, jambo ambalo limetekelezwa vyema katika maandalizi ya kampeni hii na utekelezaji wake. Hongereni sana sana. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, ninaomba kuwasilisha kwenu salamu za upendo kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Viongozi wetu wanafuatilia kwa ukaribu zoezi hili la uzinduzi na utekelezaji wa kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia, na wana imani kubwa kwamba wananchi wengi watapata uelewa na masuala ya kisheria. Migogoro mingi iliyokuwepo katika ngazi za kijamii itatatuliwa na wananchi watapata huduma za msaada wa kisheria kwa urahisi na ufanisi zaidi. Hakika kundi la wananchi wanyonge na wasio na uwezo litakuwa limefikiwa kwa kiasi kikubwa, na wengi sasa hawatapoteza muda mwingi katika kushughulikia changamoto zao za kisheria, bali watajikita katika shughuli za maendeleo. Hii inaenda sambamba na kauli mbiu ya kampeni inayosema msaada wa kisheria kwa haki, usawa, amani na maendeleo. Ukiitafakari kwa kina kauli mbinu hii, imebeba msingi mikuu ya nchi yetu inayozingatia utawala wa sheria unaozingatia haki, usawa, amani na kikubwa zaidi kuwaletea wananchi wa nchi yetu maendeleo. Asante. Ni vyema sote tukawa vifua mbele kujivunia kwamba nchi yetu imekuwa mstari wa mbele katika utekelezaji wa haki za binadamu, uzingatiwaji wa utawala bora na upatikanaji wa huduma za msaada wa kisheria. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, tangu kampeni hii ilipozinduliwa tarehe 22 mwezi wa 4 2023 na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge, imetekelezwa katika mikoa 17 hadi sasa ya Tanzania bara. Mikoa hii inajumuisha mkoa wa Dodoma, mkoa wa Manyara, Shinyanga, Ruvuma, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Singida, mkoa wa Njombe, mkoa wa Iringa, mkoa wa Morogoro, na Mheshimiwa mbunge umetupa ushuhuda. Karibu, tunashukuru. Mkoa wa Mara, mkoa wa Songwe, mkoa wa Katavi jirani hapo, mkoa wa Mtwara, mkoa wa Kigoma mwisho wa reli, mkoa wa Tabora, Waanzilishi wa tumbaku hawa, mkoa wa Kilimanjaro kwa shemeji zangu, na mkoa wa Geita. Kwa sasa kampeni hii inaendelea kutekelezwa katika mikoa, mkoa wa Mwanza ambapo imezinduliwa tarehe 18 mwezi wa pili 2025. Mkoa wa Lindi imezinduliwa tarehe 19 mwezi wa pili 2025. Pwani na Mbeya imezinduliwa tarehe 24 mwezi huu Februari 2025. Na leo hii tarehe 25 mwezi wa pili 2025 kampeni hii inazinduliwa hapa kwetu mkoani Rukwa. Hapo vipi hapo? Hapo sawa eh? Hali hii inafanya jumla ya mikoa 22 kufikiwa na kampeni hii. Mama, nilipokusalimia asubuhi nilikwambia mimi nilikutana na kampeni hii ikiwa Manyara, na pale ndio mlikuwa mnaanza. Sijui kwa nini hapa mmeweka Dodoma kwanza. Mlipoanza mlianza Manyara, mimi nikiwa mkuu wa mkoa wa Manyara. Hapa njiani mama mtayarishaji wa kipindi Mama Samia Suluhu Hassan akachange gia angani, mimi sasa niko huku Manyara, yupo Queen. Nilikwambia asubuhi kampeni hii na bahati nayo, na pale nakumbuka pale Rukwa, nyinyi mnafanya itifaki vizuri, kabla ya kuja mnasema nachowapendea nyinyi wa Mama Samia Legal Campaign, wanatoa taarifa siku fulani tunakuja. Kwa kuwa mlitoa taarifa siku hiyo niliyopokea taarifa, jana yake nilikuwa na wakina mama wengi, walikuwa karibu 4 au 5 tofauti tofauti, wananyanyaswa kwenye mirathi, na nikawa sijui nifanyeje. Bahati nikasikia nyinyi mnakuja. Mlipokuja tukasalimiana, mlichukua muda sio mrefu, lakini nilikuwa naona mnachukua muda mrefu. Kwa sababu gani? Nilikuwa nataka tumalize kusalimiana, nikukabidhini ngoma yenu. Maana ile ngoma ile inishinda. Maana wale wakina mama wanataka msaada wa kisheria. Mimi ujana wangu wote nilikuwa afisa jeshi, jeshi la wananchi wa Tanzania. Tunalinda amani, na pale tunapoletewa mzengwe tunalipua kweli kweli. Sasa hawa wanataka msaada wa kisheria, nifanyeje? Nikasikia nyinyi mnakuja. Sasa wakati mnanieleza nilikuwa mpole, lakini nilikuwa nataka mmalize haraka ili niwapatie. Naomba kukupeni taarifa ambayo mnayo nyinyi tayari, lakini nakupeni taarifa ili wenzangu hao wa Rukwa wajue kwamba wale wakina mama watano wote mmewasaidia, na wale wakina mama wote walinishukuru mimi. Nikawaambia msinishukuru mimi, mshukuruni Mama Samia. Wote wamefanikiwa wale wakina mama. Kwa narudia hivyo kukwambieni nyinyi msifanye mzaha. Timu hii imefika, msifanye mchezo, msiiache. Sawa sawa. Tunavyoongea hapa nimekushaona leo mabanda. Banda la kwanza hili ndio la kwenu. Na hapa nimeambiwa bure. Banda linalofuata kuna hela, lakini usiogope. Nenda kasikilize ile hela inahusu nini. Kama una kachangishe au kasubiri, ukipata njoo, kuna huduma nimezikuta ile banda la pili pale. Alafu lile la tatu linafuata la nini lile? Ni banda la tatu. Mahakama, mahakama na mahakimu wapo pale. Mnakumbuka niliwahi kuambia kwamba mimi mke wangu ni jaji, au sio? Niliwahi kuambia au sijawahi kuambia? Basi mnisamee ambao sijawaambia. Wale watu wa mahakama wote, wale wa mahakama wote wa kiume shemeji zangu, wa kike wote wa mahakama wifi zangu. Hapo vipi? Mimi mkiniona mahakamani msifikiri nimeshtakiwa bwana. Nimekwenda kifamilia zaidi. Alafu kule kuna mpaka banda la TRA. Wale TRA wanaokuchajichaji ovyo kwenye biashara yako. Wakubwa wao wote nimewaona banda la mwisho pale. Kama walikuwa wanakukera, usiwache TRA, wakubwa wako hapo. Sawa ndugu zangu. Una kabiashara kako hata hujakaa. Utandaze nyanya zako. Si ngoja basi nitandaze nyanya kwanza. Basi wakubwa wao wote nimeona wote wako pale. Alafu kule pia nimeona kule kuna banda la huduma ya kwanza. Lakini kuna banda lingine nimeliona hapa